Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu kwa neema ya pekee tuliyoupata. Watoto wa Mungu tunaokutana na Mungu ana njia nyingi ya kutukutanisha, ana njia nyingi ya kutufanya turudishe amani, turudishe furaha, turudishe neema yake kwetu. Kile ambacho tunakipoteza, pale ambapo tunakuwa na huzuni, pale ambapo tunafikiri kwamba tunaweza tukapataje msaada. Mungu ana mipango mikubwa na sisi, maana ulimwengu wote umejaa uwepo wake, na uwepo wake unatumia watoto wake walioko sehemu mbalimbali, wale ambao wameshamchagua kwa ajili ya kuwabariki watoto wake wengine ambao bado kweli shetani amewafunga kwa namna mbalimbali, anawatesa katika mateso makali. Na leo tunaenda kuangalia somo la pekee kabisa, somo la pekee, na tuombe kabla ya somo hili. Litukuzwe jina lako Baba yetu unayetupenda mno. Mguso wako ni wa pekee, maana tukiwa mbali, tukiwa karibu, tukiwa tumekata tamaa, tukiwa na huzuni, bado unataka kutugusa kwa mguso wako ili turudishe amani. Maana una mpango mkubwa na watu wako. Hata sasa kupitia watu wako walioko sehemu mbalimbali, wafikie kupitia neno hili, litubariki sote, ukitusamehe kwa jina la Yesu, amina. Ndugu zangu, tumekuwa tukiendelea kujifunza masomo haya na tulikuwa tukiendelea kuangalia ile somo namna ya kupata amani, amani, amani. Na leo tutakuwa na somo lingine tena la muhimu sana, hitaji la kumgusa Yesu. Kwa nini tumguse Yesu? Kila mmoja anaweza akamgusa Yesu. Na nini kinakufanya umguse Yesu au pokee ule mguso wa Yesu? Kwa nini ni muhimu kupata mguso huu? Nimekuwa nikihubiri sehemu mbalimbali, nimeona jinsi ambavyo Mungu anavyogusa watoto wake ambao walikuwa wanateseka, wanapitia hali ngumu, na hata kila siku nimekuwa nikikutana na watu mbalimbali, naona umuhimu wa Mungu kugusa watoto wake na watoto wake ambao wanapokea elimu, wanapokea ufahamu, wanapokea kumjua, wanasikia habari zake. Wanapomsogelea, wanapopokea ule mguso wa Yesu, jinsi wanavyopokea badiliko kubwa sana. Mguso wa Yesu ni mguso wa pekee, na Yesu anataka watu ambao wataona umuhimu wa kwenda kumgusa. Tutaangalia kisa cha mwanamke huyu ambaye ameelezwa katika Biblia, na katika Biblia watu wengi walikuwa wamemgusa Yesu, na kila mmoja alimgusa na hitaji lake. Kuna sehemu nimechukua moja, lakini kuna wakoma walikuwa wanatembea wakiwa wakoma, wakataka Yesu waguse. Akasema, Bwana, ukitaka tutakasike. Na kweli Yesu akasema, nataka, takasika. Maana hitaji la Yesu ni kwamba kila anayemwendea apate kile ambacho anakitaka, maana hataki kuona tunaumia. Kuna vipofu walienda wakasema, watu wakambeba, tunaomba umguse, umguse. Akamchukua, ni kweli, akaenda akagusa macho yake na kipofu yule akapata kuona. Lakini leo tutaangalia mwanamke huyu, maana kupitia mwanamke huyu nimejifunza mambo mengi na nimeona jinsi ambavyo kuna hitaji la mtu kuamua kabisa kwenda kumgusa Yesu. Katika kile kitabu cha Marko 5, tuangalie ile fungu la 25. Hapo ukianzia fungu la 21, kichwa cha pale kinasema msichana aliyerudishiwa uhai na mwanamke aliyeponywa. Msichana aliyerudishiwa uhai na mwanamke ambaye alikuwa ameponywa. Sasa naomba nianzie fungu la 21 ili tujifunze jambo fulani hapa, kwamba hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo ile, mashua wakakusanyika mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yuko karibu kufa, Na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Huyu naye anataka mguso wa Yesu, maana binti yake yuko hai, yuko hoi, yuko katika hali ya kufa. Anasema na kuomba uende. Naye anataka Yesu aende akaguse binti yake. Ndio huyu binti ambaye naye alipokea uponyaji wai, ingawa katika ile safari alichelewa kidogo, alikufa, lakini alipofika, maana alihitaji mguso wa Yesu, yule binti alirudishiwa uhai. Fungu la 24, akaenda pamoja naye mkutano mkuu, wakamfuata wakimzongazonga. Kuna mkutano mkuu, hawahitaji mguso wa Yesu, lakini wanamzongazonga. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kuna tofauti wa kuwa na moyo wa kwenda kumgusa Yesu na kuna hali ya kumzongazonga. Nami nimehudhuria mikutano mbalimbali, nimekuta waliokuja kwenye mkutano, waliokuja kuzongazonga tu wamekuja kuhudhuria, na waliokuja kuomba mguso wa pekee wa Yesu. Sasa fungu la 25 tunamkuta Yairo ana ajenda na mtoto wake, na katika fungu la 25 na pia kuna mkutano ambao wenyewe hawahitaji mguso, ila wanamzongazonga Yesu, wanamshikashika. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuvumilia mateso mengi kutoka kwa matibabu wengi. Ngoja nikwambie, nianzie hapo. Amevumilia mateso mengi kupitia waliokuwa wanatoa matibabu wengi, mateso kutoka kwa waliokuwa wanatibu. Ngoja nikwambie, nilikutana na mama moja ambaye nikiwa kwenye mkutano sehemu fulani, huyu mama alinisimulia kwamba ng'ombe zake 7 wameisha. Akiwa anazunguka anazunguka anazunguka, na ng'ombe wa 7 aliyeisha ndiye aliisha vibaya sana, maana ng'ombe yule alisema ng'ombe wa 7 atachinjwa. Alipochinjwa wakachukua damu wakajaza kwenye dishi, wakachemsha damu ikawa ya moto, wakachukua sijui ndo vitu gani hivyo walivyochukua, wakawa na mkanda nayo. Yule mama akababuka kababuka kababuka, akapewa kichwa na nyama, akabaki nayo mganga, na bado hakupona. Mali yake yote pia naye iligharamikiwa, lakini hakupona. Lakini alipokuja na yeye katika mkutano ule, alipopokea mguso wa Yesu, yule mama alipona. Alikuwa anaumwa kichwa ambacho alienda sehemu mbalimbali, amehudhuria mahospitali makubwa na madogo, lakini bado hakupona mpaka akaingia kwa mganga huko. Alibakwa hadi na waganga, akashirikiana naye hili, yani sio kwa hiari. Neno kubakwa ni kwamba haikuwa hiari yake, lakini mganga alimlazimisha mpaka walale naye, washirikiane naye ili aweze kupona, lakini baada haikumsaidia kwenye maisha yake. Lakini alipokuja katika mguso wa Yesu, Yesu alimgusa na siku moja tu yule mama alipona. Nafikiri kama atapokea nafasi ya kufuatilia neno hii, kama yeye siku akipokea, atakuwa shuhuda wa pekee kabisa. Sasa huyu mwanamke naye aligharimikiwa vitu vyake vyote, lakini usimfae, na mali yake yote msimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma. Ngoja nikwambie, wengi waliomgusa Yesu walisikia habari zake, na hata wewe kupitia masaa haya utapokea habari hii. Ngoja nikwambie, kupitia mitandao hii, nina rafiki yangu moja pia naye amepokea mguso, maana tulipozungumzia swala ile la amani, aliposikia habari ambazo zilimpa moyo fulani, alitafuta kwenye simu, tukaomba naye na tumeshirikiana naye mpaka sasa ni mwanafunzi wangu na yuko nje ya nchi, yuko Kenya huko, tunashirikiana naye katika kujifunza. Naye aliposikia habari hizi, kuna Mungu amemtendea jambo kubwa sana ambao nisiseme kwanza, lakini amemtendea jambo kubwa na anafurahia mguso wa Yesu, maana habari za Yesu zinasikilizwa, unasikia. Hata sasa hivi tuna mpango wa kwenda, tunaenda kule Bwai Paris, kule Majita, kule Musoma, tutakuwa na mahubiri kule. Kuna watu watasikia habari na wale ambao watakuja, Kuna mguso fulani wa Yesu watapokea. Sasa habari za Yesu zinasikilizwa. Anaye aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Alisema, nikigusa tu vazi lake nitapona. Nitoe ushuhuda wa mama moja. Nina wengi lakini nitatoa huyu, nimeona nitoe habari zake, maana yeye naye alisikia. Tukiwa na hubiri sehemu, mama moja akiwa amepigwa na ng'ombe, alikuwa anakamua ng'ombe, sijui ng'ombe walikuwa wanagombana hapo nyuma, wakavurugana kidogo, akaja anataka kumpiga mwenzake pembe, wakaruka, wakampitiaje, wakagonga kiuno chake, wakawa wamemvunja kiuno, akagharamikiwa vitu vingi. Sasa akawa amelala tu nyumbani, amelazwa. Lakini bahati nzuri mahubiri alipelekwa karibu na pale ambapo maspika haya, ndio maana wanaoandaa mahubiri, andaeni vyombo vizuri ambavyo vinawafikia watu, inawabariki watu hata wakiwa mbali. Naye akawa anasikiliza. Kipindi anasikiliza akaambia watu, kile ninachokisikia nami najua nikifika katika mkutano huo nitapona. Akaambia watu mnibebe. Sasa bahati mbaya na nzuri, sijui Mungu ana mpango wake, walimchelewesha. Alikuja kipindi kile ambapo tunatoa wito, jamani watu sogeni mbele, sogeni mbele. Sasa alifika kipindi cha ambacho sasa watu wameshasogea, tunafata kuomba. Ni kweli tunamaliza maombi, hatukujua kuna mtu kama huyo, lakini tulishangaa mtu anarukaruka kwamba amepona, amepona, amepona. Wa ndugu zake walishangaa, walikiri imani aliyokuwa nayo na akajitoa kufata maji sehemu ambapo tulikuwa tunaishi kwa muda mrefu, akawa anafata maji, anafata maji, anafata maji, na jina la Bwana litukuzwe kwamba alitenda naye matendo makuu kwa jinsi ambavyo Yesu alimgusa. Ndugu zangu, na huyu naye mama alipomgusa Yesu, chemichemi zake zikapona. Nini kinasababisha umguse Yesu? Msiba wako. Msiba wako unaweza ukasababisha ukatamani kumgusa Yesu. Ni msiba wako, hali yako. Kuna mwingine baada hajawa na kitu ambacho kinaweza ikasababisha akamgusa Yesu, lakini wewe ukiwa nayo mguse. Tafuta kumgusa Yesu. Yesu yupo na wote wanaomgusa anawatendea. Ngoja nikwambie, kuna mikutano inayomzongazonga na kuna wenye hitaji wa kumgusa. Na hata Petro alishangaa. Ngoja nisome sema ambapo hata sikupanga, niendelee mbele. Mara Yesu kwa kifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wakikuzongazonga naye wasema ni nani aliyekugusa? Ngoja nikwambie, hata mitume wake ni sawasawa. Kila moja, angalia sehemu ambapo ulipo, soko kubwa hapa Tanzania, labda niseme Kariakoo huko Dar es Salaam, huko Dodoma kuna soko kubwa. Nimeishi sehemu mbalimbali, hata Mwanza pale Makoroboi pale katikati hapo kuna msongamano, watu wanapita huko stendi, watu wanapita sokoni. Hata mji wetu hapa kuna siku ya soko ambao watu wanasongamana, unapita alafu nasikia mtu anasema katikati hapa, nasema eti kuna mtu amenigusa. Nafikiri utakuwa kama unamwambia kwamba sielewi, labda utaweza ukamwona kama aliyechanganyikiwa. Na hata mitume walimwambia Yesu, unaona mkutano ukikuzongazonga nawe wasema mtu amekugusa. Ngoja nikwambie, kuna kuzongazonga na kuna kumgusa Yesu. Wanazongazonga hata kanisani wengi wanahudhuria, ndio maana wanakuwa na shida zao wanarudi nazo nyumbani, wanakuja kwenye mkutano wana shida wanarudi nazo, maana wanamzongazonga Yesu baada hawajawa na jambo la kumgusa, hawajawa na hitaji la kumgusa. Kila mwenye hitaji anayetaka kumgusa Yesu, Yesu naye anamgusa, na ukimgusa shida yako inatoka. Nina wengi waliomgusa Yesu kwa namna mbalimbali. Ndugu zangu, unaweza ukamgusa. Moyo wako unaweza ukahitaji mguso wa Yesu. Shida yako inaweza ikahitaji mguso wa Yesu.
Na kila mmoja aliyehitaji mguso wa Yesu alipokea mguso huo na alipokea hitaji na Yesu alimsaidia. Yawezekana nawe katika masaa haya ambao utapokea neno hili, una jambo la kumgusa Yesu ambao unahitaji umguse Yesu ili toke, umguse, umguse. Una kitu. Nakutana na watu wengi hata kwenye simu ambao wana vitu vya kumgusa Yesu. Naona Yesu anawagusa. Lakini kuna watu wana moyo mgumu bado wanatembea kwenye shida, lakini kumgusa Yesu hawataki. Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu mbaya. Mguse Yesu kwa kutoa maisha yako kwake. Mguse Yesu kwa imani. Mguse Yesu kwa namna ya sadaka zako. Mguse Yesu kwa namna utakavyojisikia. Mguse Yesu. Kuna namna ambavyo unaweza ukamgusa Yesu. Hata Kornelio alifanya jambo iliyomgusa Yesu kwa kutoa tu sadaka zake zile, ilimgusa, akasema zimefika mbinguni. Kuna watu walitenda matendo ya kumgusa Yesu. Nawe unaweza ukatengeneza imani tu. Huyu mwanamke alisema nikigusa mavazi yake. Yairo yeye anasema akifika, yeye anasema nikigusa. Kuna mwingine alimwambia Yesu, Baba, sema neno tu na mtumwa wako atapona, maana nami nina askari naweza nikasema. Naye alimgusa Yesu akasema, sijawahi kuona imani kubwa kama hii hata katika Israeli. Ngoja nikwambie, we unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao Yesu anaweza akasema masaa haya kwamba sijawahi kuona imani kubwa kama ya huyu ambaye amesikia tu maneno haya na ana shida akasema nataka nimguse. Kama uko mahali popote na unahitaji kumgusa Yesu kwa shida yoyote, ninapoomba, ngoja nikwambie, naomba leo ufanye kama testi ukiwa na imani. Ukiwa unaumwa kichwa, shika kichwa chako. Naomba hapa, hata kama utaipokea asubuhi, kesho, kesho kutwa, baada ya masaa mengi, ushike tu kichwa chako, ni ufuatilie hayo maombi. Ukimaliza, kama bado yanauma, ukitengeneza imani utasikia yamepoa. Tengeneza imani, hata kama una maumivu kwenye miguu, hata kama una shida yote, itamke. Unaweza ukawa sehemu ya ushuhuda ya wengine kwamba kuna kumgusa Yesu. Wengine wanagharamikiwa, mali zao zimepotea, lakini bado wanateseka. Kuna Yesu ambaye anataka umguse. Naomba tuombe sasa. Kwa wale ambao moyo wako unahitaji kumgusa Yesu. Baba, kwa imani tu, kuna watoto wako ni wazuri kabisa, waliposikia neno lako wanahitaji la kukugusa. Wana misiba kwenye maisha yao, wana maumivu. Baba, nianze na wenye maumivu, maana hata wanaweza wakashindwa kulala vizuri, hawalali. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba upitishe kwanza msamaha wa pekee kwao na kwetu pia, maana hata tumeomba na watu wengi kwenye simu na umewagusa, na hata huyu kwa imani atakayokuwa nayo umguse kwa jina la Yesu Kristo. Wote wenye maumivu ya kichwa, mgongo, mguu, tumbo, naomba moto wa Kristo iwafunike kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yaondoke kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yaondoke kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yakome kabisa na yatulie kwenye mwili huu. Litukuzwe jina lako Baba, unayetendea watoto wako. Wengine wana mambo ya kutamka, wanapotamka watendee. Asante Baba, maana ni swala la imani. Iwe kwa maombi mengi au kwa machache unatenda. Tenda katika jina la Yesu naomba tukiamini, amina.